Tatu vinavyounda kata Dutumi, wakazi wa kijiji cha Madege wanajishughulisha zaidi na shughuli za kilimo, ufugaji mdogo wa kuku na ukataji wa miti kwa ajili ya mkaa. Hata hivyo, kijiji kina wafugaji wa ng'ombe asili kutoka kabila za Masai na Mang'ati. Taarifa. Mheshimiwa Neki Mkoa, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya kijiji imeweza kushirikiana vyema na viongozi mbalimbali wa chama tawala CCM na serikali yake iliyopo madarakani katika kuziona, kuzibainisha na kuchukua hatua za kuzitatua kero mbalimbali za wananchi ikiwemo ya afya katika kijiji cha Madege. Mheshimiwa Neki Mkoa, mchakato huu wa kuanzishwa kwa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Madege umekuja baada ya kuona umbali uliopo kutoka hapa kijijini na kufuata huduma za matibabu nje ya kijiji umbali usiopungua kilomita 4 hadi 5. Hali hii inawapa wakati mgumu akina mama wajawazito kwa kufuata upimaji na hata kujifungua kwao. Vile vile kwa wagonjwa wa dharura imekuwa ni tatizo ukizingatia usafiri mkubwa ni pikipiki tu. Mheshimiwa Neki Mkoa, wanakijiji wameweza kufyatua tofali mifuko 100 iliyotolewa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kibaha Vijijini akishirikiana na Mheshimiwa diwani wa kata ya Dutumi. Wote kwa pamoja viongozi hawa wamekuwa mstari wa mbele katika kupigania changamoto hii na nyinginezo hapa kijijini. Vile vile halmashauri yetu ya wilaya Kibaha imeshaonyesha nia ya kuungana nasi wanakijiji wa Madege pindi ujenzi huu utakapoanza rasmi. Mheshimiwa Neki Mkoa, makadirio ya awali ya vifaa na ufundi hadi hatua ya BIM kutoka msingi ni kiasi cha pesa kisichopungua milioni 17,933,000 tu, fedha ambazo tunategemea kutokana na mapato yetu kijijini, nguvu kazi za wanakijiji pamoja na michango mbalimbali ya wadau wa maendeleo. Hitimisho. Serikali ya kijiji cha Madege inatoa pongezi na shukrani kwa viongozi wote wa chama cha Serikali ya kijiji cha Madege inatoa pongezi na shukrani kwa viongozi wote wa chama na serikali chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa utekelezaji wa ilani ya chama tawala CCM juu ya kuwahudumia wananchi wake ipasavyo. Asante. Taarifa hii imeandaliwa na kusomwa nami kwako na ndugu JAPHARI M NAKULULA, afisa mtendaji wa kijiji cha Madege, kwa niaba ya serikali ya kijiji. Naomba kuwasilisha.
Nakaa iko kichwani. Asante. Shukrani bwana.
Tukiwapiga mapema.
Nara ngoja bwana, umesema mwenyekiti wa kijiji.
Nenda taratibu. Mwenyekiti wa kijiji oye, pamoja na mtendaji wake.
Oye.
Mheshimiwa Mneki, najua utakuwa na jambo moja mbili la kuzungumza, lakini kilichofanyika hapa, wanakijiji hao kwa kushirikiana na mbunge na diwani wao pamoja na wao wenyewe wameona ni vyema wakaanza kuweka utaratibu wa kupatikana kwa zahanati, alafu serikali iwaunge mkono. CCM oye!
Oye.
Ndio maana hata sisi kwenye jimbo letu tuna slogan yetu tunasema sisi kwanza, serikali baadaye. Sisi tumeanza. Kwa hiyo tunategemea serikali tuunge mkono. Mheshimiwa Mneki, karibu zungumze nao.
CCM oye.
Oye.
Ndugu mwenyekiti Madenge hapa meza.
Madege.
Ndugu wananchi wenzangu na viongozi wenzangu, awali ya yote kwanza nishukuru kwa kuja kuona eneo hili, lakini tuwapongeze kwa jitihada za kuanzisha mradi huu wa zahanati. Naamini mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu moja ya vita ambavyo tunavipiga ni adui maradhi. Anapokuwepo kuna maradhi, hatuwezi kujenga nchi yetu wala kijiji chetu. Kwa hiyo kipekee kuona kwamba kujenga zahanati katika kijiji hichi kuwapunguzia dhahma ya kwenda mbali, tuwapongeze. Na ndio maana tunasema tunataka viongozi wabunifu wanaoona na wanaofikiri na wanaotenda, si viongozi wao kazi yao kwenda kurudi kwenda kurudi ofisini, lakini output au matokeo chanya hayaonekani katika maeneo yao. Kwa hiyo tuwapongeze sana, na kipekee kwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ni sehemu yake ya utawala anayaona haya, basi mtakapoanza basi na wao kwa haraka sana waje waongeze nguvu na hatimaye zahanati hii iweze kufanya kazi.